Za kiasili zinazochezwa na wanafunzi wa shule ya msingi ya Baptisti, hizi zikilenga na kufundisha namna ya utunzaji wa mazingira. Na hapa nipo katika shule ya msingi ya Baptisti ambayo wanafunzi wake kwa siku hii ya leo wamepata fursa ya kufundishwa namna gani ya utunzaji wa mazingira. Balozi wa mazingira Chage Alex Chage ambaye amefika hapa kuhakikisha kuwa anatoa somo ya namna ya utunzaji wa mazingira kwa wanafunzi hawa.
Kampeni hii ya Soma na Mti ni kampeni ndogo ndani ya kampeni kubwa ambayo inaitwa Mazingira Yangu Tanzania Yangu Naipenda Daima. Tukasema kwa sababu lengo la kampeni kubwa ni nchi nzima tuweze kupanda miti milioni 276 ndani ya mwaka mmoja. Tukasema ili kuhuisha jambo hili tuweze kwenda na spidi, kwa sababu nchi hii tuna shule za msingi na sekondari zisizopungua milioni 14 na laki moja. Tukasema tutaanzisha kampeni ndogo ndani ya kampeni kubwa ambayo itaitwa Soma na, ambayo kama tutaipiga vizuri, maana yake Soma na Mti itaenda kuchangia miti kadhaa, miti milioni 14 na laki moja katika kampeni ya kubwa ambayo tunataka tupande miti milioni 276. Kwa mkoa wa Morogoro, kwa sababu tuna halmashauri 9, deni letu kwenye kampeni hiyo ni miti milioni 13 na laki tano.
Mkurugenzi wa shule hii ya Baptisti naye amepata fursa ya kuzungumza ni namna gani sasa ambavyo wanaenda kutengeneza mazingira makubwa ya shule jirani na watu wanaoizunguka shule hii kuhakikisha kuwa wanashiriki katika elimu ya utunzaji wa mazingira.
Mikakati ya shule ni kuendeleza zaidi kutoa elimu kwa jamii inayotuzunguka na hata sehemu nyingine, na hata tunawaza kufikiri kwamba tutaweza kuomba pia kwa balozi kwamba kama tunaweza kuweka kituo ambacho kitaratibu mambo ya mazingira kwa kata ya Kichangani hapa shuleni kwetu, itakuwa ni jambo jema. Watu wanaweza kufika, wanaweza kujifunza na kupata miti kwenda kupanda sehemu mbalimbali. Tunashukuru sana.
Mazingira na kila kitu kinachotuzunguka kwa kupanda miti 200 siku ya leo, na tunajua miti ni chanzo cha uhai, hewa safi na mambo mengi. Kwa hiyo siku ya leo tunaiadhimisha kwa furaha kubwa kama wanafunzi wa Morogoro Baptist na kwa ushirikiano mkubwa sana.
Ninao furaha kubwa kwa siku ya leo kwa kuwa tunapanda miti 200. Nahamasisha wanafunzi wenzangu na majirani wote tuwe tunapanda miti.
Na furaha kubwa sana kwa kushiriki tukio hili la leo pamoja na mgeni rasmi ambao ndio balozi wa mazingira hapa Morogoro. Ninayo furaha kubwa sana. Na kwa ushauri na washauri watu wa Tanzania wenzangu kuwa tupande miti na tutunze mazingira yetu, maana miti ina faida nyingi.
Moja kati ya mambo yanayoleta madhara katika utunzaji wa mazingira ni ukataji wa miti, hasa pale wananchi wanapohitaji nishati. Baadhi ya makampuni yameonyesha nia ya kuja na nishati mbadala, na hapa nakutana na watu ambao wanahusika na utengenezaji wa mkaa mweupe. Mkaa huu ambao hauhitaji kabisa kukata misitu wala kukata miti. Nimezungumza nao, lakini pia nimeshuhudia ni namna gani ambavyo mkaa huu unafanya kazi.
Hongereni sana, sababu kila siku tunahimiza ukataji wa misitu umekuwa ni mkubwa sana.
Mkaa mbadala maana yake tunazungumzia swala la utunzaji wa mazingira. Tunavyolima mahindi ndio tunavyolima mkaa wetu. Watu ukizungumzia kama majani yanapika, watu waweze kuamini. Na hili kitu tumelifanya leo, nashukuru sana katika shule yetu hii ambayo tumefika na maandalizi yaliyofanywa na mkurugenzi ni kitu kizuri sana kwamba hata watoto wadogo leo wanajua nini maana ya utunzaji wa mazingira kupitia mkaa mbadala.
Nikiwa katika halmashauri ya Morogoro vijijini, nakutana na wakulima ambao wanafundishwa ni namna gani ya kulima katika vyanzo vya maji, lakini kulima kilimo ambacho cha utunzaji wa mazingira.
Kwa siku ya leo ni siku njema sana katika halmashauri yangu kwa sababu tumeenda kuzindua mradi ambao tulikuwa tunasubiria muda mrefu wa wakulima wetu kwenda kupata mafunzo katika chuo cha SAT. Lengo ni kuwafundisha ili waweze kupata uzoefu wa kuja kulima kilimo ambacho kitaendana na mazingira, utunzaji wa mazingira.
Tunufaika na hiki mafunzo haya ya upandaji miti kwenye vyanzo vya maji. Ni kweli, manake tukilima kama hivi karibuni, huu mwaka uliopita mazao yalikuwa yamekauka sana sababu ya maji yalikuwa hakuna.
Jua kali.
Hususani wakulima wadogo kama sisi tunaoanza, huwa tumelisi au tumefata nyendo ambazo walikuwa wanapita wazee wetu, wazazi wetu, tunaona wanalima hivi, wanalima hivi, ila hatukuwahi kukaa darasani kupata elimu. Kwa hiyo sasa hii kwa mimi ni mara yangu ya kwanza, naamini tupo wengi kwenye group ambao sisi tunalima. Basi naamini hii kwa mara ya kwanza tunaenda kupata mafunzo. Kwa hiyo ni jambo zuri kwetu, pia tunafurahi na tunategemea tutakachojifunza kukitumia vizuri.
Wengi wa wakulima hawa wanakiri wazi ya kuwa mafunzo haya ni mafunzo ya mwanzo kabisa. Hawakuwahi kabisa kupata mafunzo kama haya. Wamekuwa wakilima kilimo ambacho wamekilisi kutoka kwa mababu. Langu jina naitwa Nicholas King, mwana Lusi, mwana wa paka.